Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndiyo chimbuko la nini? La Pasaka. Sasa swali lilikuwa nasema, je, kula nyama siku ya Ijumaa Kuu ni dhambi au si dhambi? Sasa kondoo wa Pasaka ambaye Mungu aliamuru kwamba achinjwe siku hiyo, tumesoma hapa, nyama yake walitupa au walikula? Nyama yake walikula. Sasa kilichochukuliwa pale ni damu, na ile damu ikawekwa kwenye kizingiti na miimo miwili ya mlango kuwa ishara. Ile ilikuwa ni alama. Alama gani? Alama kwamba nyumba hii hawakai wa Misri, bali wanakaa Waebrania au ni Mwisraeli ndio wanakaa katika hii nyumba. Kwa hiyo malaika wa Bwana aliyetumwa kupiga kila mzaliwa wa kwanza wa Misri alipokuwa anapita usiku ule, akiona damu pale mlangoni kwenye kizingiti, anaruka anaenda nyumba nyingine, akiona hakuna damu anajua huyu ni Misri, anaua mtoto wa kwanza ama mzaliwa wa kwanza wa mnyama na wa mwanadamu, awe ni paka, mbwa, nani, mbuzi, ng'ombe, mzaliwa wake wa kwanza alikufa. Kwa hiyo kulikuwa na kufa kufa kweli usiku huo. Kwa hiyo ile iliwekwa kuwa ni alama. Sasa Pasaka ni nini? Neno hili Pasaka linamaanisha kupita juu ya, kwa Kiingereza ni Passover, kupita juu ya, ndio Pasaka. Sasa Pasaka sio Kiswahili. Pasaka ni lugha ya Kiebrania, ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha kupita juu ya. Maana yake ni nini? Kwamba malaika wa Bwana aliyekuja kuangamiza Wamisri alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli bila kuangamiza. Aliruka zile nyumba, alipasi over kwenye nyumba za Waebrania ama za Wayahudi, lakini alipofika kwa Wamisri akapiga, maana hakuna damu. Tuko pamoja? Kwa hiyo nyama ilifanyaje? Nyama ililiwa. Wangapi walikula kanyama Ijumaa? Sehemu moja tu, inawezekana zilikosekana. Haleluya! Sasa tuje kwenye Agano Jipya, maana bado sijajibu kwa usahihi, ila ni kwenye chimbuko la Pasaka, nyama ililiwa siku ya Pasaka, ama nyama ililiwa siku ya machinjo, siku ya mauaji, nyama ililiwa. Tuko pamoja? Kristo Yesu yeye ni Pasaka wetu. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Bado niko kwenye kujibu hilo swali. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Soma kwenye mwanga kidogo. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 7 na wa 8 anasema, isafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu Ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika ndiyo weupe wa moyo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu ni Pasaka wetu, anasema amekwisha kuchinjwa. Sasa anasema na tuifanye karamu pasipo chachu. Yesu amechinjwaje pale msalabani? Sasa Yesu anazungumzaje sasa? Maana kama yeye amekuwa kama mwana kondoo sasa wa Pasaka, ili pigo la Mungu lipite juu yetu, ili kwamba tusiadhibiwe, ili kwamba tusiangamizwe. Sasa Yohana katika Injili ya Yohana sura ya 6 na mstari wa 51, Yohana Mtakatifu sura ya 6 kuanzia mstari wa 51 unaweza kusoma mpaka 56 pale. Kuna jambo nataka tuliangalie pia hapo ili ni uangalau nimekujibu vizuri. Mstari wa 51 Yesu anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu mwenyewe ambaye ndiye Pasaka wetu. Alipokuwa anafundisha sasa hivi, kwa sababu tumeona chimbuko la Pasaka ni kule Misri, kwamba kondoo alichinjwa, damu ikawa alama ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa wa Misri kuja Kanaani, nchi ya ahadi. Yesu kwa mfano huo huo wa mwana kondoo, yeye akapelekwa msalabani, akajitoa msalabani, akauawa, damu yake ikamwagwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa sababu katika Waebrania anasema wala pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Sasa Yesu anasema yeye mwenyewe ya kwamba yeye ni chakula cha uzima kilichotoka mbinguni. Wayahudi wanajisikia kula mana na waambia, mlikula mana, babu zenu na baba zenu hawa walikula ile mana wakafa, lakini mimi ninacho chakula ambacho mtu akila hafi, atakaa milele. Wakasema hicho tunakitaka, utupe Bwana siku zote chakula hiki. Alipokitaja wakakwazwa, akasema chakula hicho ni mwili wangu mimi na damu yangu. Sasa Wayahudi wakapata shida kwamba Torati imetukataza tusile nyama pamoja na damu, tena nyama yenyewe siyo ya binadamu, nyama ya mnyama au ndege. Bwana alikataza tusile hiyo nyama pamoja na damu. Huyu amekuja na kitu cha kutisha. Yaani yeye sio kwamba tu kwamba eti tunywe damu ya mnyama, tunywe damu ya mtu. Yaani huyu anataka tupe nyama ya binadamu, tule nyama ya binadamu na kunywa damu ya mtu, kitu ambacho ni kufuru mbaya. Yaani wao wanapolinganisha na Torati wanaona huyu Yesu kama amechanganyikiwa. Kama Mungu alikataza tusile nyama pamoja na damu, tena ya mnyama, wewe unataka tule nyama ya mtu kama wachawi, alafu na damu.
Alafu unatuambia tukila nyama ya mtu tutaishi milele. Wewe vipi? Yesu anakazia anasema, amini amini nawaambia, msipoula mwili wangu mimi na kunywa damu yangu hakuna uzima kwenu. Ukisoma kule mbele, walikwazwa wakaondoka wengi, makutano maelfu ya watu wakakimbia, wakasema neno hili ni gumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakasema neno hili ni gumu, nani awezaye neno hili? Unataka tule nyama ya mtu na kunywa damu ya mtu ili tuwe na uzima? Yesu anasema lazima aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima wa milele, tena mimi nitakaa ndani yake naye atakaa ndani yangu. Ni wachache sana walijijua. Sasa sikiliza, tunarudi pale. Kama kipindi cha Pasaka kondoo yule aliliwa, Yesu ndiye Pasaka mwenyewe anasema tule nyama yake. Tofauti iliyoko hapa ni kwamba nyama ya Yesu na damu ya Yesu tunaila na kuinywa kiroho. Na wale Wayahudi, damu ya kondoo ilipakwa kivitendo kwenye milango na nyama ililiwa kivitendo. Sasa kuna mahusiano gani kama Yesu ni Pasaka wetu, alikufa msalabani kwa ajili yetu, damu yake ikamwagika kwa ajili ya kuondoa dhambi, ina mahusiano gani na nyama ya ng'ombe na mbuzi na kuku, kwamba tusile? Mimi nasema hivi, kwa mujibu wa maandiko, kitabu cha Kutoka sura ya 12 na kwa mujibu wa kitabu hiki cha Yohana sura ya 6, siku ile ya Ijumaa Kuu ndio siku hasa ya kula nyama. Yaani ndio siku hasa ya kula nyama, maana ndio Pasaka, ndio kondoo kachinjwa, kondoo wa ukombozi alichinjwa Ijumaa Kuu, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama tunataka kuadhimisha siku ya ukombozi wetu ambayo ni Ijumaa, ndio ilikuwa Pasaka, basi ndio siku ambayo tulipaswa kuchinja na kula, kwamba leo tunachinja na kula kwa sababu tunakumbukia siku ya ukombozi, na yeye aliyechinjwa msalabani alitoa idhini akasema, mule nyama yangu, munywe na damu yangu. Sasa kwa sababu hatuwezi kula nyama ya binadamu kama wachawi na kunywa damu yao, tunaichukua ile damu katika ulimwengu wa roho. Wenzetu walitumia tawi la hisopo, wakachovya kwenye bakuli, wakapiga kwenye kizingiti, ikawa ni ishara ya kwamba malaika atakapopita akiona ile damu ajue huyu ni mteule, asimwangamize. Sisi tunaichukua vile vile tawi la hisopo leo sisi ni imani. Sema imani. Ni imani na maombi. Tunachukua tawi la maombi la imani, tunachukua imani na maombi, hiyo damu ya Yesu tunachovya kwa imani, na sisi tunajipaka sisi, hatuendi kupiga kwenye vizingiti. Haleluya! Tunajipaka sisi hiyo damu, maana amekuja kutukomboa sisi, amekuja kutufia sisi. Kwa hiyo tunapojipaka ile damu, na sisi tunapoangaliwa, Baba anapotutazama anaiona damu ya mwanaye inayonena mema kuliko damu ya Habili, kwamba tunarukwa na hukumu. Pigo la Mungu linatupita. Anapotaka kupiga Wamisri, na sisi tunarukwa, pigo alitupata. Na siku ya hukumu ndivyo itakavyokuwa. Ngoja tusome maandiko. Ngoja tusome maandiko ili uelewe vizuri, mtu wa Mungu, ufahamu vizuri hii. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10 na wa 11. Ufunuo wa Yohana. Fungua Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Kuna mistari miwili hapo ya muhimu sana kuielewa, mtu wa Mungu. Ufunuo wa Yohana sura ya 12, tusome mstari wa 10 Na ule wa 11 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mshtaki aliyetupwa duniani ni Ibilisi. Alipotupwa na malaika zake, manake na mapepo wachafu, malaika walioasi kama yeye, akawa anafanya kazi ya kushtaki, na ndicho anachokifanya hata leo. Mshtaki wetu Ibilisi anayeshtaki mbele za Bwana mchana na usiku, anasema waliomshinda walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wale ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Neno la ushuhuda na damu, huo ndio mwili wa Yesu. Ama hujajua kwamba Yesu ndiye neno? Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Kwa huyo neno vyote tunavyoviona na visivyoonekana vilifanywa kwa yeye. Mstari wa 14 pale ukisoma anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu wala ya mwanadamu, bali waliozaliwa kwa Mungu. Huyu neno ambaye ni Yesu tunamula. Yaani hapa na dakika hii kwamba tunamla Yesu. Yaani hapa ninavyoongea ni Yesu tunamtafuna. Tunakula nyama ya Yesu majira haya. Na damu yake tunapaka. Alafu maadui, mashetani hawatuwezi, tunawashinda kwa sababu tunalo neno la kweli. Tunaye Yesu aliye neno, aliyeumba vyote. Yeye ni muumbaji wetu. Yesu Kristo ni muumbaji. Sasa yeye ndiye aliyetoa mwili wake na damu yake kuwa ukombozi kwetu. Kwa hiyo swali hili la kwamba sasa kula nyama Ijumaa Kuu ni dhambi au si dhambi? Jibu si dhambi kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Ila sasa naomba uelewe sasa kutofautishe kati ya mapokeo na neno la Mungu, Biblia hii na mapokeo ya dini. Kwa hiyo mambo mengine ni mapokeo ya dini ambayo hayapo kwenye Biblia. Kwa hiyo kama ni mapokeo ya dini hayatuhusu Wakristo. Mapokeo ya dini fulani fulani hayatuhusu sisi Wakristo. Sisi Wakristo msingi wetu tumejenga kwenye Biblia, tumejenga kwenye maandiko matakatifu, na Biblia imekamilika. Biblia haihitaji msaada wa maono, mafunuo au mafundisho mengine ya kukopa ili kuikamilisha Biblia imfanye mtu kuwa wa mbinguni. Biblia imehakikiwa mara saba. Biblia imekamilika. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 pale ameweka katazo, anasema anamshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki kwamba asiongeze neno lolote wala kupunguza. Anasema atakayeongeza neno lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki ataongezewa mapigo yaliyoandikwa katika hiki kitabu, na yeyote atakayeondoa neno lolote Ataondolewa sehemu yake katika ule mji wa uzima ama mji mtakatifu. Kwa hiyo Biblia haihitaji msaada wa mapokeo ili ikamilike. Kwa hiyo ninaomba tu kwamba kwa swali hili uelewe kwamba basi mapokeo hatuwezi kuyaunganisha na Biblia ikawa ni msingi wa Ukristo. Yaani ni mapokeo ya dini za watu, tuwaachie imani zao, tuwaachie dini yao, sisi turudi kwenye msingi ulio imara ambao ni Biblia Takatifu.
Amen.
Biblia Takatifu inatosha kukupeleka mbinguni. Kwa hiyo kama ulikula nyama Ijumaa Kuu hujatenda dhambi, ni sahihi kabisa, maana hata Wayahudi siku ile kondoo waliyemchinja ambaye ni wa Pasaka walikula nyama yake, na sisi tukichinja Pasaka tunakula nyama yake, ila damu ya huyo kondoo hatutainywa, maana Mungu anaitaka. Damu ya Yesu tunayo alama, maana hiyo ndio inayotutakasa dhambi zetu. Na nyama yake, nimesema mambo haya katika Agano Jipya yanafanyika kiroho. Agano la Kale walifanya kimwili, sisi tunafanya kiroho.